Na tumaini umekuwa na weekend tulivu. Hii ni Duniani Leo na mimi ni Mary Mgawe na kualika ufuatane nami moja kwa moja kutoka Washington DC. Viongozi wa Umoja wa Afrika walaani mashambulizi yaliyotokea kaskazini mwa Mali jana dhidi ya wanajeshi wa Ufaransa. Serikali ya Marekani yaahidi kusaidia Kenya kupambana na ufisadi. Karibu viongozi 40 wa nchi za Afrika wanakamilisha mkutano wao wa 31 hii leo unaofanyika Nouakchott, Mauritania, ambako wamekuwa wakijadili juu ya masuala kadhaa muhimu yanayokumba bara lao, ikiwa ni pamoja na uhamiaji, mashambulio ya kigaidi Afrika Magharibi, vita dhidi ya ulaji rushwa na suala la kuongezeka mapato ya umoja huo. Viongozi hao walianza mkutano wao wa kulaani mashambulio yaliyotokea kaskazini mwa Mali hapo jana dhidi ya wanajeshi wa Ufaransa. Kujua mengi zaidi tuungane na mwenzangu Abdu Shakur Abud.
Akifungua mkutano huo wa kilele hapo jana, mwenyeji wa mkutano Rais Mohamed Ould Abdelaziz wa Mauritania alionya juu ya kasoro katika usalama wa kanda ya Sahel kutokana na shambulio lililofanywa dhidi ya wanajeshi wa kulinda amani wa Ufaransa, ambapo raia 4 waliuawa na 20 kujeruhiwa mjini Gao, kaskazini mwa Mali. Na mwenyekiti wa kundi jipya la kikanda kupambana na magaidi wa Sahel G5, rais wa Niger Mamadou Issoufou, akiwa huko Nouakchott, alilaani shambulio hilo la Jumapili dhidi ya walinda amani wa Ufaransa.
Je condamne ces attaques qui sont
Ninalaani mashambulio hayo dhidi ya wanajeshi wa Baraza la Usalama la kundi la Sahel la G5, na mashambulio hayo yanabidi kutupatia motisha zaidi wa kuendelea kupambana na ugaidi na uhalifu wa magenge ili kuhakikisha usalama wa rais wetu na nchi zetu.
Na siku ya Ijumaa, mtu aliyejitoa mhanga alilipua bomu kwenye makao makuu ya jeshi la pamoja la nchi tano za Sahel G5 huko Bamako, lililoanzishwa kwa msaada wa Ufaransa mwaka jana, na hivyo kuongeza wasiwasi juu ya namna ya kukabiliana na ugaidi huko Afrika Magharibi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliwasili Nouakchott hii leo kuzungumza na viongozi wa G5 juu ya swala la usalama na kupambana na ugaidi, pamoja na kuzungumza na viongozi wengine wa AU juu ya ushirikiano pamoja na nchi za Ulaya. Mbali na masuala ya ugaidi, viongozi wa Afrika walijadili juu ya juhudi za mageuzi ya taasisi za AU na jumuiya za kikanda katika kuimarisha ushirikiano kuweza kuleta nguvu katika soko la pamoja la biashara la Afrika, pamoja na swala tete la uhamiaji. Vile vile walizungumzia kwa kina swala la namna ya kupambana na ulaji rushwa. Mwenyekiti wa AU Musa Faki Mohamed alisitiza juu ya kwamba Afrika inapoteza fedha chungu nzima kutokana na ulaji rushwa.
L'Afrique perd au minimum 50 milliards de dollars par an.
Afrika inapoteza takriban dola bilioni 50 kila mwaka kutokana na usafirishaji haramu wa fedha. Hivyo ni wazi kabisa kwa kuzuia na kuweka rasilimali hiyo kutasaidia sana katika kugharamia maendeleo. Inabidi tuchukue hatua za dhati na kweli badala ya maneno matupu kupambana na rushwa.
Naye rais wa AU kwa mwaka huu Paul Kagame wa Rwanda amesema kwamba bajeti ya umoja huo umefanyiwa marekebisho makubwa kuwahi kufanyiwa na kupunguzwa kwa asilimia 12 kwa mwaka huu kulingana na mwaka uliopita, na amesisitiza kwamba kutakuwa na ushirikiano mkubwa zaidi kati ya AU na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika shughuli za kulinda amani huko Afrika. Viongozi hao wa Afrika wanajadili pia juu ya utaratibu amani wa Sudan Kusini na mipango ya upatanishi kati ya Ethiopia na Eritrea. Wamejadili pia uchaguzi ujao barani humo katika nchi za Mali, Cameroon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zimbabwe. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Abud kwa taarifa hiyo. Na katika habari nyingine, serikali ya Rais Donald Trump itasaidia Kenya kupambana na kashfa za ufisadi zilizogonga vichwa vya habari nchini humo. Balozi wa Marekani nchini Kenya amepongeza juhudi za Rais Uhuru Kenyatta na vile vile ofisi ya mashtaka ya umma kwa kuwafikisha wanaotuhumiwa na ufisadi mahakamani. Wakati huo huo, katika kongamano la kibiashara linaloendelea jijini Nairobi, wawekezaji kutoka Marekani tayari wamesha saini mikataba na serikali ya Kenya. Mwanahabari wetu Ubabdi anayo mengi kutuarifu hapa.
Ili kuimarisha mazingira ya wawekezaji nchini Kenya, serikali ya Marekani imesema itasaidia Kenya katika kukabili janga la ufisadi. Balozi wa Marekani nchini Kenya Robert Godec amepongeza taifa la Kenya kwa hatua iliyopiga katika kufufua uchumi wa Kenya uliokuwa umedorora kutokana na jinamizi la ufisadi.
Corruption is undermining the future of Kenya. And
Ufisadi unahujumu hali ya baadaye ya nchi ya Kenya na ni wazi kuwa unaharibu taifa hili kwa njia nyingi, ikiwemo masuala ya usalama, demokrasia, ukosefu wa kazi na hata wawekezaji. Ufisadi umekuwa kama kifo kwa Kenya na ni wakati umewadia kukomesha ufisadi.
Japo taifa la Kenya limekuwa likikumbwa na kashfa tofauti za ufisadi zilizopelekea washukiwa wakuu kufikishwa mahakamani, wawekezaji wanasema wamejitwika jukumu la kuunga mkono ajenda nne kuu za serikali ya Uhuru Kenyatta ambazo ni kuwapa Wakenya chakula cha kutosha, uboreshaji wa viwanda, kutoa huduma za matibabu ya gharama nafuu kwa kila Mkenya na ujenzi wa nyumba ya gharama za chini ili kuwavutia wawekezaji wa Marekani kuwekeza zaidi humu nchini.
Everyone needs housing. The housing shortage.
Kila mmoja anahitaji kuwa na nyumba, na upungufu wa nyumba umeonekana kuwa donda sugu, na Wakenya wanahitaji kuwa na nyumba na huduma nzuri za afya. Ni sehemu ambazo zinafaa kushughulikiwa.
Kongamano hilo la kibiashara liliwaleta wajumbe 61 wakiwemo wafanyabiashara wa sekta binafsi ambao walisaini makubaliano ya dola milioni 1 katika kufanikisha na kuinua sekta ya biashara nchini Kenya iliyoonekana kufifia.
Ni mkutano muhimu zaidi kwa sababu kila mara kwa mara rais wetu na nchi yetu imeweka mpango tofauti kuhakikisha kwamba tumeleta wale ambao wanaleta rasilimali Kenya hii.
Kusainiwa kwa makubaliano hayo kutasaidia Kenya kupiga hatua ulimwenguni. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Mpinzani mkuu wa sera za serikali katika mrengo wa kushoto nchini Mexico, Andres Manuel Lopez Obrador amepata ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu wa urais uliogubikwa na hasira za wapiga kura kutokana na kiwango kikubwa cha ufisadi na vurugu. Obrador anayejulikana kwa matamshi makali na kwa jina maarufu kama AMLO amepata asilimia 53 ya kura zilizopigwa na kuwa mwanasiasa wa kwanza kupata zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa katika historia ya Mexico. Watu 20 wameuawa kufuatia shambulizi la bomu la kujitoa muhanga lililolenga kundi la Wahindu na Wasikh, jamii zenye idadi ndogo sana ya watu nchini Afghanistan. Shambulizi hilo limetokea katika mji wa Lajabadad, mashariki mwa mkoa wa Nangarhar. Raia wanne wameuawa katika shambulizi lililolenga maafisa wa usalama wanaozungumza lugha ya Kifaransa waliokuwa wanapiga doria nchini Mali. Wizara ya ulinzi ya Mali imeeleza kwamba watu 20 wamejeruhiwa wakiwemo wanajeshi 8. Na jambazi sugu nchini Ufaransa ametoroka jela na hajulikana alipo baada ya wenzake watatu waliokuwa wamejihami kwa silaha nzito wakitumia usafiri wa ndege ya helikopta kuvamia gereza alimokuwa anazuiliwa na kutoroka naye. Rédoine Faïd mwenye umri wa miaka 46 alikuwa anatumikia hukumu ya miaka 25 gerezani baada ya kupatikana na makosa ya mauaji ya afisa wa polisi katika jaribio la wizi ambalo halikufaulu.
Na mnyama anapozaliwa na kasoro ya maumbile ya jamii nyingi za Kiafrika huchukulia hilo kama tukio baya. Lakini kuna kituo kimoja cha hifadhi ya mazingira nchini Kenya kinachovutia watalii kutokana na hisani yake ya kuwalinda wanyama walemavu. Tuungane na mwanahabari wetu Liberty Adede aliyetembelea kituo hicho huko magharibi mwa Kenya na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kilomita 5 kutoka mji wa Kitale magharibi mwa Kenya utapata kituo hiki maarufu katika utunzaji mazingira. Hapa viumbe na miti mbalimbali imehifadhiwa katika ardhi ya ekari 300 iliyokuwa kinamasi awali. Utapata maelezo ya historia ya binadamu katika daraja mbili, ile ya kisayansi na pia kidini. Wajao hapa hupata fursa ya kusoma, kujistarehesha huku miili yao ikifanya zoezi kwa kutembea katika mandhari ya hewa safi. Lakini kinachovutia zaidi ni hawa wanyama walemavu. Wametunzwa kondoo wenye matege, panya zeruzeru, punda, ng'ombe na kondoo ambao jinsia yao haibainiki waziwazi. Kunao ng'ombe wenye pembe kubwa na ndefu maarufu ng'ombe wa Mseveni na kadhalika. Ndura huwavutia watalii wengi wa humu nchini, taifa jirani Uganda na kutoka bara lingine.
Wanafunzi huja kusoma utunzaji mazingira huku wakifurahia matukio haya ya kushangaza.
Kidogo tumezoea kuona binadamu mwenye ulemavu, lakini sasa pia ukiona mnyama mwenye ulemavu huwa it is a bit intriguing.
Nilikuwa ninajua tu kwa binadamu peke yake, lakini nimelearn whatever happened to human beings also happen in animals.
Baada ya matembezi ya zaidi ya kilomita 2 katika hifadhi hii, watalii hujistarehesha kwa michezo mbalimbali na chakula. Mmiliki wa hifadhi hii ya kibinafsi Boniface Ndura ametambuliwa na serikali kwa jitihada yake na kupokea tuzo ya kitaifa.
Hapo mwanzo ilikuwa ngumu sana, so watu waliona kitu kigeni sana kwa hao. Mtu anaweka wanyama wale wanadharauliwa na ulimwengu na watu wote.
Ni Kitale Nature Conservancy maarufu Ndura, kituo cha kipekee kinachohifadhi wanyama waliolemaa nchini Kenya. Hapa watalii wa humu nchini na wale wa kigeni hufika kutizama tu wanyama hawa na maumbile haya. Collins Liberty Adede, VOA, Kitale, Magharibi mwa Kenya.
Bado tunaendelea kufuatilia michuano ya kombe la dunia huko Russia. Idi Ligongo anatupeleka moja kwa moja Russia. Karibu Idi.
Asante sana Mary Mgawe, lakini kabla ya kwenda Russia tunaanza hapa hapa Marekani. Ni kwamba mashabiki wa mpira wa kikapu na wafuatiliaji wa ligi ya mchezo huo ya hapa Marekani, yani NBA, wanaendelea kuchambua uamuzi wa LeBron James kujiunga na timu ya Los Angeles Lakers. Hapo jana ilitangazwa rasmi kwamba James ataelekea California Kusini kwa kukubali mkataba wa miaka 4 wenye thamani ya dola milioni 150. James ambaye ameshatoa taji la uchezaji bora wa NBA mara 4, mchezaji bora wa fainali ya NBA mara 3, ameteuliwa mara 14 katika kikosi cha kila mwaka cha nyota wa ligi na medali 2 za dhahabu za Olympic. Inaelezwa atasaini mkataba huo wiki hii kabla ya Ijumaa. Ujio wa James Lakers inaelezwa utarejesha ukali wa timu ya Lakers na kubadili sura ya kanda ya magharibi ambayo kwa miaka kadhaa iliyopita timu ya Golden State Warriors imekuwa ikitamba sana. Mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah ametia saini mkataba mpya wa muda mrefu wa timu yake inayoshiriki ligi ya Uingereza leo hii. Salah amekuwa na msimu mzuri wa kwanza wa Liverpool ambapo alifunga magoli 44 katika mashindano yote na kuisaidia timu yake kufika fainali klabu bingwa Ulaya. Salah alipata tuzo ya mchezaji bora wa mwaka na mchezaji bora kutoka chama cha waandishi wa soka. Salah mwenye umri wa miaka 26 alifunga magoli 32 na kuvunja rekodi ya ligi ya Uingereza kwa kufunga magoli mengi katika msimu wenye michezo 38 na kuifanya Liverpool kushika nafasi ya 4 katika ligi. Kocha wake Jurgen Klopp ameuambia mtandao wa timu kwamba Salah anastahili kupata atakacho kutokana na kile ambacho amekionyesha. Sasa tukiangalia kombe la dunia ambalo linaendelea kushangaza ulimwengu wa soka baada ya kushuhudia vigogo wa soka wakiaga mashindano. Uhispania bingwa wa mwaka 2010, Argentina iliyo na Lionel Messi na Ureno iliyo na Cristiano Ronaldo zote zimerejea nyumbani. Lakini kubwa ni namna michezo miwili ya hatua ya 16 iliyoamuliwa kwa penalty katika siku moja. Mara ya mwisho hilo kutokea ilikuwa mwaka 1986. Safari hii makipa ndio walioleta upinzani mkubwa. Kipa wa Russia Igor Akinfeev aliokoa penalti 2, kipa wa Denmark Kasper Schmeichel alidaka 3 ikiwemo ya nyota wa timu ya Croatia Luka Modric katika muda wa nyongeza. Shujaa zaidi kwa makipa alikuwa ni Danijel Subasic wa Croatia aliokoa penalti 3 na kuipa timu yake ushindi ambayo imeipeleka timu hiyo ya Croatia katika robo fainali ya kombe la dunia, ambapo hivi sasa Russia mambo yanaelezwa kwamba yanaendelea kuwa moto kweli kweli. Kama hivyo vigogo wameondoka na zile timu ambazo zilionekana kwamba zisingefanya vizuri sana zimeonyesha kiwango kikubwa kabisa, lakini bara la Afrika timu zake zote zikitoka katika hatua ya makundi. Ni hayo tu katika michezo kwa leo. Kwako Mary Mgawe.
Basi pole kwa bara la Afrika. Ni hayo tu kutoka Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine.